Mezani, una hoja zako ziwekwe na hoja zao, halafu tuheshimiane. Muhimu sana heshima katika Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya mambo ya akida, mambo ya nini, hatutafika usubuhi hapa, hatuwezi kufika nini, lakini umoja tusema watasimu bihablillahi jamian, na Mwenyezi Mungu inshallah atatupa taufiki ya kurejesha umoja huo, ili tuwe na nguvu nzito katika nchi kama Sheikh alivyosema, tuwe na power ya kuweza hata kujenga msikiti, nyumba ya yatima kadhalika, huko ambapo kuna wahitaji wengi zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-akh Muhammad Zinjibar wajaribu kuchangia, sio labda kwamba waliozungumza wamekosea, lakini wajaribu kuchangia. Kuna aya moja ambayo Mwenyezi Mungu amesema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in ahadun minal mushrikina istajara fa'jiruhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana. Hii aya ilikuwa inamuelezea mushrik, wachilia mbali mu'min, kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akazungumza jambo kubwa katika Uislamu ambalo umekhtalifiana naye swala kubwa kama kuleta shirki, lakini pia mtu namna hiyo anahimizwa tena kwa aya, sio kwa hadithi. Katika maswali ya tashrii, aya inachukua nafasi kubwa kabisa katika kuweka wazi jambo. Anaelezwa kwa aya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in ahadun minal mushrikina istajara fa'jiruhu hatta yasma kalam Allah thumma ablighu ma'man. Kwa hiyo anachojaribu kukieleza ndugu yangu na mashehe wengine wote ni kile kile kwamba hakuna mazingira ambayo Muislamu atayajenga mpaka ajustify, ahalalishe kwamba yeye na ndugu yake Muislamu wamefikia mahali hawawezi kuzungumza. Hakuna mazingira ambayo Muislamu atayajenga, hata kama yule mtu anaabudu moto, hata kama anaabudu kitu gani, lakini huku kuzungumza ni lazima kuwepo. Kwa hiyo tunachokilingania Waislamu sasa ulimwengu mzima ni kujaribu kujenga platform ambayo, kujenga mahali ambapo tutaweza kujadili mambo yetu kwa amani. Tuliangalia hili swala katika lengo la ulimwengu kwamba sasa sisi tumefikia hatua mambo yetu tunapangiwa. Kuna vurugu Bahrain, anatuma Saudia apeleka kule kapige. Kuna vurugu Libya, mtu wa kwanza kutoa tamko ni Arab League, chama cha Waarabu, kwamba ikiwe no fly zone. Kwa hiyo tuiangalie sura hii. Ukiuliza utakuwa Bahrain kuna Shia na Sunni. Hawa wamepatana hawa, asingepata nafasi mtu mwingine kutoka nje ya Uislamu akaja akaingia katika ile problem. Kwa hiyo tujaribuni kuiangalia kwamba hakuna mazingira, kama tuna tofauti hazijafikia hizo tofauti nyingine katika shirki, lakini hata zikifikia basi bado hakuna mazingira kwamba hatuwezi tukakaa pamoja tukazungumza. Tukutaneni, tuzungumzeni, ima tutawafikiana. Kuna aya ya Mwenyezi Mungu ambayo inasema innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi. Mtu anajipinda katika, sio process ya muda mfupi kufikia kwa Mwenyezi Mungu kwamba wewe umefikia hatua, ni process ndefu. Katika hiyo process unaweza ukafikia hata kwa mushrik, unaweza ukafikia hata kwa kafiri katika, na hizo hadithi zimethibitisha hivyo, wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta yakuna bainahu wa baina an-nar illa dhira' fa yasbiqu alayhi al-kitab. Inarudi tena ni upande mwingine, ya'mal amala ahli al-janna hatta yakuna bainahu wa baina al-janna illa nini, fa yasbiqu alayhi al-kitab. Kuelezea kwamba mtu atapitia process nyingi. Katika hizi process zote ni lazima ipatikane wa ahadun min al-mushrikina istajara faajiru, asitupe yule mtu akawa anaelea, aeleze kwamba bana, nakuona kwamba kutokana na unavyokwenda na ushahidi tulionao unakosea, au hakuna maslahi katika masala haya. Wewe unataka tubishane mimi na wewe katika masala ya furu'i. Wewe huwezi kuniita mimi kafiri wala mimi siwezi kukuita mimi kafiri. Sasa hebu tuache swala hili, tuangalie matatizo ya Waislamu. Waislamu maskini, Waislamu hivi. Basi kama haya ni furu'i tu, hatutiani katika ukafiri, basi tujadili haya mambo mengine. Mpaka leo dada zetu wanatibiwa na madokta wanaume, hatuna madokta wanawake. Mpaka leo tunaweka pesa katika benki za makafiri, tunatumia Riba. Fiki imetajwa. Sasa nini faida ya fiki? Tujengeni benki zetu, tuelezeni ekonomi ya Uislamu inafanya kazi vipi mpaka tuweke haya. Ndio masuala muhimu, sio kubishana katika vitu furui, huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi, vinatupotezea wakati. Sababu aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa barakatuh.
Nadhani
Mimi sitakuwa na swali, lakini kutokana na maneno ambayo mashekhe wamezungumza, ningelipenda na mimi kidogo niongezee, japokuwa sio kikubwa ambacho kitafuta yale waliyozungumza, lakini pengine kinaweza kikatokeza japo nyasi kidogo. Nalotaka kuzungumza mimi, Sheikh Muhammad amezungumza kitu kizuri, Muhammad bin Hassan, kwamba tunawapotezea wakati, na ni kweli tunawapotezea wakati kwa sababu tumekuwa sisi wanafunzi sasa hatutaki kusoma yale ambayo yanatufaa sisi, lakini tunakimbilia kusoma yale yenye kuleta ikhtilafu. Labda sasa mashehe tunakuombeni mchukue jitihada ya kutufanya sisi turudi katika misingi kusoma yale ambayo sisi tunahitajika kusoma ya kutufaa sisi katika ibada zetu. Wengi wetu tunafanya ibada pasi na kufuata mafunzo sahihi yanayotakiwa kutekeleza ile ibada. Lakini mimi kuja ukiniuliza, basi nitakuwa ninafahamu zaidi masuala ya ikhtilafu kuliko zile swala ambalo la wajibu kwangu mimi kutekeleza ile ibada yangu, jambo ambalo linaweza likafanya ibada yangu mimi sikubalike na Mwenyezi Mungu, lakini tu kwa kuwa mimi nimejikita katika kujifundisha yale mambo ambayo Sheikh amesema, hayataweza kunifanya mimi nikawa kafir au yatanifanya mimi nikawa Muislamu muumini wa nguvu. Kwa hiyo Sheikh, tunawaomba mtafute njia ya kuturudisha.
From those around, I hear a cry. Oh God, oh God, my eyes are blind. From those around, I hear a cry, a muffled sob, a hopeless sigh. I hear their footsteps leaving slow, and then I know my soul must fly. A chilly wind begins to blow within my soul from head to toe, and then last breath escapes my lips. It's time to leave and I must go. So it is true, but it's too late. They said each soul has its given day when it must leave its body's core and meet with its eternal fate. Oh, mark the words that I do say. Who knows, tomorrow could be your day. At last it comes to heaven or hell. Decide which now, do not delay. Come on, my brothers, let us pray. Decide which now, do not delay. Come on, my brothers, let us pray. Decide which now, do not delay. Oh God, oh God, I cannot see. My eyes are blind, am I still me? Or has my soul been led astray and forced to pay a priceless fee? Alas, to dust we all return. Some shall rejoice while others burn. If only I knew that before. The line grew short and came my turn. And now as beneath the sod they lay me with my record Mark the words that I do say. Who knows, tomorrow could be your day. At last it comes to heaven or hell. Decide which now, do not delay. Come on, my brothers, let us pray. Decide which now, do not delay. Come on, my brothers, let us pray. Decide which now, do not delay.